Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kenya na Misri sasa ruhusa kuingia Uingereza baada ya kupigwa marufuku kutokana na ugonjwa wa korona. Matumaini yaongezeka baada ya sekta ya utalii wa Kenya kutikisika. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan amesema kuwazuia wanawake kupata elimu katika nchi jirani Afghanistan ni hatua inayopingana na Uislamu. Kuzika ni mtihani Nigeria. Mbali na gharama za msiba, waombolezaji pia hutarajiwa kulipia kodi kanisani na kwa makundi mbalimbali. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kenya na Misri zimekuwa miongoni mwa nchi 8 kuondolewa kwenye orodha ya nchi zilizopigwa marufuku kuingia hapo Uingereza kutokana na ugonjwa wa korona kuanzia leo. Sasa Uingereza imeanza kutekeleza mabadiliko katika mfumo wake tata wa usafiri wa kimataifa. Nchi za Bangladesh, visiwa vya Maldives, Oman, Pakistan na Uturuki pia zimo katika alama ya kaharabu, yani amber, na masharti yake yamepunguzwa makali. Kufikia Oktoba 4, Uingereza itakuwa na mwongozo mpya na rahisi wa kusafiri utakaokuwa na nchi zilizowekewa alama nyekundu na kijani tu. Kenya imelipokea vyema tangazo hili baada ya kuwa imeathirika vibaya na COVID-19 hasa katika sekta ya utalii. Mwandishi wetu Emmanuel Gunza na mengi zaidi.
Taswira nadra kuonekana, lakini imepokelewa vyema katika siku hizi ngumu. Ndege iliyojaa watalii ikialikwa kwa shangwe hapa jijini Mombasa. Wageni hawa wanatoka Romania, ambayo kwa kawaida haileti raia wake kutalii Kenya. Lakini wakati mataifa duniani yakianza kulegeza masharti makali ya kusafiri nje kutokana na korona, hoteli na mawakala wa usafiri wameanza kushuhudia ongezeko la watalii kama hawa.
Tuna furaha sana kwa kuwa tuko hapa na tunafurahia muda tutakaokuwa hapa.
Kuanzia mwezi Aprili, Kenya ilikuwa kwenye alama nyekundu ya usafiri kuingia Uingereza, na hii iliifungia nje moja ya masoko yake makubwa zaidi ya utalii. Lakini katika juhudi za kufufua sekta hiyo, Kenya imegeukia bara Asia na nchi za Ulaya Mashariki.
We are looking at making sure that Kenya is
Tunajitahidi kuhakikisha kuwa Kenya ni makao ya kudumu kwa watalii wa kimataifa, na kwa hilo ndege za kukodiwa ili kusafirisha watalii zimeanza kurejea kutoka mataifa ya Poland na Jamhuri ya Czech, na sasa twapanga pia kukwamua masoko ya kutoka Ujerumani na Italia muda ukitimu.
and Germany.
Lakini watalii hawa wapya ni sehemu ndogo tu ya wale waliokuwa wakifika Kenya kabla ya janga hili. Sekta hii mpaka sasa imepoteza mapato kiasi cha dola bilioni 1.5 na nafasi za ajira milioni 2. Masharti makali ya safari kama hayo yaliyowekwa na Uingereza yameathiri vikali sekta hii.
Tunatarajia kuwa utalii wa sawa wa thabiti itakuwa mwaka 2024, lakini hivi mpaka saa hiyo tutapata utalii kidogo. Sasa tunaona vile chanjo imeenezwa kwa wananchi, watu wameanza kuwa na nafuu ya kuangalia kuwa hawako kwenye hatari ya virusi hivi, ndio maana wanaweza kusafiri. Hii chanjo inasaidia kuleta confidence ya kusema kuwa wageni wanaweza kuja na nchi iko salama.
Hata hivyo, bado kuna maswali kuhusu sheria hii itakavyotekelezwa, hasa kwa raia wa Kenya na nchi nyingine za Kiafrika. Wakosoaji wengine wanasema huenda wasipewe uhuru sawa na nchi zingine kwenye orodha ya kijani. Kenya ina changamoto zake katika kushughulikia ugonjwa wa COVID-19. Raia wameendelea kuhofia chanjo dhidi ya virusi na kuna matatizo ya jinsi ya kupata chanjo zaidi katika soko la kimataifa. Lakini serikali inaona kuondolewa kutoka kwenye alama nyekundu kama ushindi mdogo katika vita vyake vya kuokoa uchumi wa nchi unaozama. Emmanuel Igunza, Dira ya Dunia, Nairobi.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Umoja wa Mataifa umethibitisha kuwa Taliban huko Afghanistan wameomba kama wataweza kuhutubia mkutano mkuu wa umoja huo wiki hii. Msemaji amesema kamati ya ufuatiliaji wa umoja huo utatoa uamuzi wa ombi hilo. Taliban wamesema balozi wa Umoja wa Mataifa kwa serikali ya Afghan iliyoondoshwa hatambuliki tena kama mwakilishi wa nchi hiyo na wangependa kumteua msemaji wao Suhail Shaheen badala yake. Mchezaji mpira wa zamani wa kimataifa Samuel Eto'o atagombea urais wa shirikisho la mpira la nchi yake. Mchezaji huyo nyota wa zamani wa Barcelona na Inter Milan alitangaza nia yake hiyo katika kurasa za mitandao ya kijamii siku ya Jumanne jioni, akisema kuwa amechukua uamuzi huo kutokana na mapenzi kwa Cameroon na upendo kwa mchezo wetu wa soka. Uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika tarehe 11 Disemba. Polisi wa Ukraine wamesema kumekuwepo na jaribio la mauaji kwa msaidizi mkuu wa Rais Volodymyr Zelensky aitwaye Serhiy Shefir. Alinusurika ila dereva wake aligongwa na imeripotiwa kuwa yuko hali mahututi. Mbunge mmoja kutoka chama cha Rais Zelensky anahisi shambulio hilo huenda liliagizwa na wafanyabiashara wakubwa walioathirika na kampeni za kupinga ufisadi. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan amesema kuwazuia wanawake kupata elimu katika nchi jirani Afghanistan ni hatua inayopingana na Uislamu. Ameutaka uongozi huo kuzingatia sera za kuwashirikisha watu wote na vilevile kuheshimu haki za binadamu. Akizungumza na mhariri wa BBC anayehusika na masuala ya ulimwengu John Simpson, Bwana Khan aliyataja masharti ambayo lazima kuzingatiwa kabla Pakistan haijatambua rasmi serikali mpya ya Taliban. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Ukiwa Peshawar, mpaka wa kaskazini magharibi, unahisi Afghanistani karibu mno. Barabara zimejaa wakimbizi wa Afghan. Katika miaka ya 90, jamii ya Taliban hasa ilikuwa ni kutoka kambi za wakimbizi wa Afghan hapa, na Pakistan daima imekuwa ikilaumiwa kwa kuwahifadhi wa Taliban na kuwasaidia kupata madaraka Afghanistan, jambo ambalo Pakistan inakanusha. Lakini wakati wa Taliban walipoondolewa mwaka 2001, ushawishi wa Pakistan nchini Afghanistan ulififia kwa muda wa miaka 20. Katika mahojiano ilikuwa wazi kwamba Imran Khan hakutaka kuonekana ni rafiki wa karibu sana na Taliban, lakini pia alikuwa tahadhari asionekane anawakosoa sana, kwa mfano kuhusiana na swala la haki za wanawake wa Afghan.
Their women are very strong.
Wanawake wana nguvu sana, ninahisi wape muda na watajizatiti kupata haki zao.
I give them time and they will assert their rights.
How much time?
Muda gani?
Years?
Miaka
A year, 2 years, 3 years.
Mwaka miwili mitatu.
At the moment,
3 years.
3?
John, it's just too early to say anything because it's just barely been a month after 20 years of civil war, they have come back into power.
Lakini kwa sasa ni mapema mno kusema chochote, kwa sababu ni mwezi tu baada ya miaka 20 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe ndio wamerudi madarakani.
Neno Taliban linamaanisha wanafunzi wa Kiislamu, na mwanzo mwanzo kuwepo kwao kulihusishwa na shule za kidini nchini Pakistan kama hii Zuberia iliyopo Peshawar, ambako walisajiliwa na kuingizwa katika mfumo wa itikadi kali za kidini. Mwalimu wao mkuu Shehe Rahimullah hata aliwasaidia Taliban kugawa silaha ambazo zilinyakuliwa kutoka kwa wanajeshi wa Marekani.
مخکې طالبان په نظام ډېر نه پوهېدل، نوي وو، او اوس سیاست سره بلد شو، دنیا سره هم بلد شو، نو هغه تشدد اوس پکې نشته دی طالبان مخکې.
Serikali ya awali ya Taliban haikuuelewa mfumo, anasema. Wakati huu wanaelewa siasa na uhusiano wa kimataifa na sio wakali kama walivyokuwa hapo awali, anaeleza. Viongozi wapya nchini Afghanistan sasa wanajaribu kuionyesha dunia kwamba wamebadilika.
Assume power.
Imran Khan anatumaini ni hivyo.
It's very encouraging. They have said they will have an inclusive government.
Ni jambo la kutia moyo. Wamesema watakuwa na serikali itakayowashirikisha wote.
They have said women can
Wamesema wanawake wanaweza kufanya kazi, kupata elimu, kwamba watawasamehe wote.
work, can have education. They will give amnesty to everyone.
Ardhi yao haitatumiwa tena na yeyote yule kwa ugaidi.
The soil won't be used for terrorism by anyone. You know, these are encouraging statements.
Unajua, hizi ni taarifa za kutia moyo.
So you're approving the way the Taliban are operating?
Hivyo unakubali namna Taliban wanaendesha mambo?
No, I'm approving of what they have said.
La, ninaidhinisha wanachokisema.
No one can tell Afghanistan where Afghanistan goes from here.
Hakuna anayeelewa Afghanistan itachukua mwelekeo gani baada ya haya.
What we hope and pray, finally after 40 years, the people of Afghanistan will have peace and stability.
Lakini tunachotumaini na kuomba, hatimaye baada ya miaka 40 watu wa Afghanistan watakuwa na amani na uthabiti.
Lakini Taliban hawakuleta amani na uthabiti, na hamna ushahidi kwamba wakati huu watafanikiwa. Ikiwa ni hivyo, haitakuwa ni Afghanistan tu itakayoteseka, bali Pakistan pia. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. Shughuli ya kuwazika waliofariki dunia huko mashariki ya Nigeria huwa ni kitu chenye gharama kubwa sana. Mbali na gharama ya mazishi, familia zinazoomboleza zinatakiwa pia kulipa kodi na ushuru kwa kulilipa kanisa, jamii na makundi ya kiutamaduni. Lakini hivi sasa baadhi ya watu wanapinga jambo hilo. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Uche Modili alifiliwa na mke wake mwaka uliopita, lakini mbali na huzuni aliyokuwa nayo, halafu tena imembidi kukabiliana na gharama za mazishi.
The church made the matter so worst. They said we should give them, by then, I think 100 and something thousand.
Kanisa ndio limezidisha hali ya mambo kuwa mbaya zaidi. Walisema tuwape kama 100,000 na kitu hivi kabla ya wao kuja. Ikatubidi kwenda kukopa, na ikiwa huna mtu wa kumkopa, utauza ardhi yako au kitu chako chochote chenye thamani.
You can sell your land or sell anything valuable to you.
Hakuna anayeepukana na hali hii, hata mwandishi Chimamanda Ngozi Adichie ambaye alielezea aliyoyapitia familia yao wakati wa mazishi ya hivi karibuni ya wazazi wao wote wawili. Baadaye alikemea kanisa juu ya kulenga pesa alipoandika makala katika gazeti la Vatican akidai familia yake haikuonyeshwa huruma wakati wa huzuni. Ameandika, tuliwaomba na kufanya mapatano juu ya tarehe inayofaa ya mazishi kwa heshima ya kupindukia, lakini sio ya kweli, iliyoonyeshwa kwa mchungaji ili abadilishe mawazo kuhusu mazishi. Askofu Olestikal katika jimbo la Enugu amesema mchango wa kanisa ni kitu muhimu katika kuendelesha shughuli zake.
Mtu akifa, dhana ni kwamba kanisa litakuja kumzika.
When you die, you now say church come and bury you. We're not undertaker.
Sisi sio watoa huduma.
The church is being maintained by some people.
Kanisa linasimamiwa na watu.
And so it is important that you to also contribute to the maintenance of the church.
Hivyo ni muhimu kwamba unatoa pia mchango wako kwa kanisa, angalau kusaidia maendeleo ya kanisa.
Whatever you can do, you do, at least contribute towards the development of the church.
Lakini kuna shinikizo za kitamaduni pia. Kundi la wanawake linajulikana kama Umuada. Kundi hili linawajumuisha mabinti wa kwanza wa familia kutoka mjini na vijijini ambao daima huwekwa kwenye mazishi. Ikiwa Umuada hawatakuwekwa kwenye shughuli, basi mazishi huwa ni batili. Wengi wanasema wanatumilia uwezo walionao, shutuma ambazo baadhi ya Umuada wanakubaliana nazo.
The Umuada is the problem.
Muada ndiyo tatizo kila wakati wa mazishi, lakini hivi sasa kila mmoja analishughulikia kwa sababu mambo yamezidi mno.
Baadhi ya watawala wa kijadi pia wanakubali kwamba imani za muda mrefu zinaweza kubadilishwa.
We are realizing too that the world is changing and that you cannot finish burying your parents and become a pauper.
Tunafahamu kwamba dunia inabadilika na huwezi kumaliza kuwazika wazazi wako na ukaishia kuwa maskini.
What we have to do is to cut down the expenses.
Kile tunachotakiwa kufanya ni kupunguza matumizi. Huwezi kuondoa yote kabisa.
You cannot eliminate it entirely.
Kama wengine wengi, Uche Mudili sasa lazima aishi bila mke wake mpenzi. Anasema yeye anataka tu mfumo ulio mzuri unaowazika wafu na kuwaheshimu walio hai. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tunaungana na mtaalamu wa mambo ya kale, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Katoliki Afrika Mashariki kilichoko nchini Kenya, Bwana Bwire Ojiambo akiwa jijini Nairobi. Karibu sana Bwire, kwa nini hali hii inajitokeza?
Asante sana BBC. Kwa Afrika tunaamini kwamba tukimpoteza mpendwa ameenda katika pepo, amegeuka kuwa pepo. Kwa hivyo lazima afanyiwe sherehe ya mwisho, na sherehe hii inagharimu pesa nyingi, kwa sababu asipofanyiwa sherehe hiyo yeye atakasirika na huweza akaua ama akaleta maafa katika jamii. Ndio sababu sherehe ya maziko huwa kubwa sana.
Lakini Bwire, zamani jamii nyingi Afrika zilikuwa zinachukulia hili kama jukumu lao. Sasa mzigo siku hizi unaona imebaki kwa familia peke yake. Unadhani nini kimebadilika pamoja na kwamba hizo imani bado zipo?
Kilichobadilika kwangu ni dini ya Ukristo hasa imeleta mabadiliko makubwa sana katika utamaduni. Katika utamaduni, mtu alipokufa, mtu alipofariki, alikuwa azikwe na jamii yake. Jamii ndio ilifanya kila mipango.
ikagharamia kila kitu. Tamaduni zingine hapa Afrika hata hawaruhusiwi kupika chakula katika boma hiyo. Lakini dini ilipokuja, sasa tukawa una pasta yuko hapa, unataka ushauri wake, ikawa kuna wanasiasa wako hapa, unataka ushauri wao. Kwa hivyo kuvunjika kwa hii kamati ya wazee wa kuendesha mila kumefanya kila mtu aende afanye vitu kivyake kufuata taratibu ambazo ni ngeni.
Najua Bwire umetaja dini, lakini mtu angetegemea kwamba hizi dini ndo zinasaidia kuleta imani, kuleta huruma, kusaidia kwamba watu mfiwa asibebe mzigo sana. Sasa unaposema dini ndo ambazo zimeleta huo mzigo, hapo kidogo si mchanganyiko?
Na dini zinafaa unapofiwa unafaa upewe dini ikusaidie, wakusaidie katika msiba huo. Lakini jamii nyingi za Kiafrika, dini nyingi za Kiafrika leo, usipotoa fungu la 10, usipotoa sadaka, wao hawatakuja kukuzika, watakuletea gharama, watakuambia lazima ulipe haya yote ambayo hukulipa. Kila Jumapili utakikana ulipe hiki na hukulipa, kwa hivyo lipa kwanza ndipo tuje tukuzike. Wanasahau kwamba mtu aliyefariki yeye hawezi kujizika, na ni jukumu la yule aliye hai kumzika yule aliyefariki. Ninapenda dini ya Kiislamu kwa mfano, mimi ni Mkristo, lakini napenda jinsi wanavyofanya. Muislamu akifariki popote alipo, yule aliye karibu ana jukumu la kumzika. Na dini za Kikristo mara nyingi zinaleta gharama kwa maziko.
Lakini hizi dini Bwire zinahusisha watu, zinafuatwa na watu. Kwa hiyo watu wanashindwa kubadilisha hiyo hali, wakakaa kwenye nyumba zao za ibada wakapendekeza kwamba huu unakuwa mzigo sana, tupunguze. Maanake umeona kwa mfano hiyo taarifa iliyotoka, watu wengine wana lazima kuwe na watu wa kusherehesha, lazima kuwe na watu wa kuimba. Kwani ni lazima kufanya vitu kama hivyo?
Na dini inakuja na imani, na imani kubwa katika dini ni kwamba kiongozi wa dini ni mtu wa Mungu. Ukipinga kile anachosema au anachopendekeza, wewe ni kama umempinga Mungu. Kwa hivyo wanakuja na kusema hii mila ya Kiafrika si nzuri, tuachane nayo, tufuate dini. Na wakifuata dini huku unapata wanalete kanuni ambazo zinawaumiza wafuasi wa dini.
Naam. Naam. Kwa kifupi sana Bwire, unahisi serikali labda za nchi za Afrika ambazo mambo kama hayo yanafanyika zinaweza kuingilia labda kuweka sera fulani ili kuwapunguzia mzigo watu wengine, au ni kwa sababu ya masuala ya imani?
Naam, serikali inafaa ingilie. Juzi serikali ya Rwanda ilisema lazima isajili kila dini, na ikasema kwamba lazima kiongozi wa dini awe na kiwango fulani cha masomo. Kwa hivyo kiongozi kama huyo ataweza kuelewa utamaduni, ataweza kuelewa kwamba Ukristo ni utamaduni. Na katika utamaduni wa Kristo ukisoma Agano la Kale na hata Agano Jipya, utakuta kwamba maziko yalikuwa ya jamii, hayakuwa ya mtu au familia iliyofika.
Shukran. Naam. Naam. Naam, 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 naam. Shukran sana Bwire Ojiambo huyu ambaye ni mtaalamu wa mambo ya kale akiwa jijini Nairobi. Najua kuna mengi sana katika suala hilo la kuzungumzia, lakini muda umetutupa mkono. Shukran. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. Madafu yanaleta ugonjwa wa busha? Pengine maneno haya si mageni kwako, ila maneno haya hayana ukweli wowote. Na kwa mujibu wa wataalamu wa afya ni kuwa madafu yana virutubisho vingi na wakati mwingine hutumika kama tiba mbadala. Mwandishi wetu Frank Mavura ameandaa taarifa ifuatayo akiwa Dar es Salaam.
Madafu yanaleta ugonjwa wa busha, kitu ambacho sio kweli, na mtu aliyetuletea hii elimu ni kweli alipotosha kwa kiasi kikubwa. Ni aina fulani ya mbu ambaye ndio analeta ugonjwa wa busha. Dafu lina faida sana kubwa mwilini, kwa sababu dafu ni tunda, vile vile dafu ni dawa. Kwa hiyo usipokula dafu kwa kweli unakosa kitu kimoja cha muhimu sana mwilini. Tule madafu kwa juhudi, tule madafu kwa wingi. Maji yake ni salama 100%. Kuna dafu la maji, kuna dafu la nyama laini ambayo ni maji matamu, alafu kuna nyama ya kati, alafu kuna dafu gumu. Ilo gumu linakuwa kama nazi. Waswahili wanasema shemeji kaja. Vijana ambao hawapendi maji, yani anataka ili ashibe, kwa hiyo inabidi ale shemeji kaja. Kwa wanawake dafu la maji ndio zuri, kwa sababu hili ni dawa especially kwa UTI. Anachukua dafu la maji anachanganya na ndimu, basi anakunywa. Ni tiba mojawapo ya malaria na UTI vile vile.
Unapenda madafu sana, madafu Coco Beach maisha. Njoo Coco Beach, kunywa madafu. The coconut is like IV for the
Maji ya madafu ni muhimu, yana virutubisho na vitamini, virutubisho vingi, na ndiyo sababu nikitembea na kuja kurejesha virutubisho hapa kwa kunywa maji ya madafu na kula madafu yenyewe.
drink coconut juice and also eat coconut itself.
Kibongobongo, madokta mtaani mtaani wanasema inatibu malaria na UTI sugu, sio kwa mwanamke tu, hata kwa mwanaume.
Naungana na hizo claims wanazosema watu, ni kwamba hata sisi tukienda kufanya utafiti huko tunasikia watu wengi wakisema ukitumia maji ya madafu yanasaidia kutibu UTI, lakini kwa sisi tunaamini tiba ni ile mtu anapopata pia unafuu kwa kiwango fulani. Kwa ule unafuu wake kwake ni kipimo kwamba amepona, lakini uhusiano ule wa moja kwa moja kati ya bakteria au vimelea vile na madafu hatujawahi kupata. Hata kwenye machapisho mengi hawajaripoti kwamba labda maji ya madafu yanaua vile vimelea, lakini kwa namna ambavyo imeripotiwa kwa sehemu kubwa ni hasa kwenye hilo suala la kwamba kadiri anapopata hiyo fursa ya kupunguza kile kimiminika ndivyo na ambavyo anapunguza kitu kinaitwa bacterial count au vile vimelea, wingi wa vile vimelea kwenye njia ya mkojo au hata na kwenye kibofu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo sasa atapata pia unafuu.
Nzuri sana.
Asante, asante.
Asante sana.
Okay.
Nzuri sana. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala inayozungumzia mamia ya makampuni ya Marekani na nje ya Marekani yaliyopata mikataba kuhudumia jeshi la Marekani nchini Afghanistan. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.